Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutaendelea na masomo yetu ya Kiswahili. Leo tutakuwa na somo la 47, the 47th lesson, viwakilishi, pronouns. These are emphatic pronouns. So they are there to insist. Ni viwakilishi vinavyoonyesha msisitizo. So we start. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. It means myself. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe means yourself. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe means himself or herself. Sisi wenyewe. Sisi wenyewe means ourselves. Nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe means yourselves. Wao wenyewe. Wao wenyewe. Wao wenyewe means themselves. So we proceed, guys. Let us now see examples on how these are used in sentences. Sentence number 1. Mimi mwenyewe nilimwona mwizi. Mimi mwenyewe nilimwona mwizi. It means myself, I saw the thief. Myself, I saw the thief. Or I saw the thief myself. Mimi mwenyewe nilimwona mwizi. Sentensi ya pili. Wewe mwenyewe unajua jambo hilo. Wewe mwenyewe unajua jambo hilo. Wewe mwenyewe unajua jambo hilo. It means you yourself know that issue. Or it's you yourself know that issue. Yes. Sentence number 3. Yeye mwenyewe atakuja leo. Yeye mwenyewe atakuja leo. Yeye mwenyewe atakuja leo. It means himself or herself shall come today or will come today. Sentensi ya nne, sentence number 4. Sisi wenyewe tutafanya kazi hiyo. Sisi wenyewe tutafanya kazi hiyo. Sisi wenyewe tutafanya kazi hiyo. It means we shall do that job ourselves. Sentence number 5. Nyinyi wenyewe msubirini mwalimu. Nyinyi wenyewe msubirini mwalimu. Nyinyi wenyewe msubirini mwalimu. It means wait for the teacher yourselves. Sentence number 6. Wao wenyewe wanapenda Kiswahili. Wao wenyewe wanapenda Kiswahili. It means they like Kiswahili themselves. Yes. We proceed, guys. Aina nyingine ya viwakilishi, another type of pronouns. Aina nyingine ya viwakilishi. Yes, we are going to see now these pronouns are acronymed. They are made short just to easier the communication, okay? Now let's see. Na mimi. In short we say nami in Kiswahili. Na mimi, in short we say nami. It means with me or and me. Na wewe. Na wewe, in short we say nawe. In short we say nawe, which means with you or and you. Na yeye. Na yeye, in short we say naye. Naye, it means with him or her, or we may say and him or her. Na sisi. Na sisi. In short we say nas. In short we say nas, which means with us, or we may say, or it means and us. Na nyinyi.
Na nyinyi. Na nyinyi. In short we say nanyi, which means with you, or it may mean and you. Na wao. Na wao. Na wao. It means, in short we say nao, which means with them, or it may mean and them. That depends on the usage, okay? Yes, let's see now examples, guys. You see, Kiswahili is very delicious. Let's see examples, guys. Sentence number 1. Wewe utakaa nyumbani nami nitaenda sokoni. Wewe utakaa nyumbani nami nitaenda sokoni. Wewe utakaa nyumbani nami nitaenda sokoni. It means you will stay at home and I shall go to the market. You see? Eh? And I, na mimi. You see? Sentence number 2. Wewe nawe utakuja msibani. Wewe nawe utakuja msibani. Wewe nawe utakuja msibani. It means and you have to come, or you will come at the burial ceremony. Msibani, burial ceremony. So we may say na wewe utakuja, but we say nawe utakuja, just in short. Or in the sentence number 1 you would say na mimi, but you say nami, okay? Sentence number 3. Nitakuja mimi pamoja naye. Nitakuja mimi pamoja naye. Nitakuja mimi pamoja naye. It means I will come myself with him or her. Okay? Sentence ya nne, sentence number 4. Nasi tu binadamu kama nyinyi. Nasi tu binadamu kama nyinyi. Nasi tu binadamu kama nyinyi. It means also, or we are human beings just like you. Huh? Sentence number 5. Mimi nitaimba nanyi mtaitikia. Mimi nitaimba nanyi mtaitikia. Mimi nitaimba nanyi mtaitikia. It means I shall sing and you will respond. Instead of saying na nyinyi mtaitikia, we just put it in short, nanyi mtaitikia. Okay? Sentence number 6. Njoo wewe pamoja nao. Instead of saying njoo wewe pamoja na wao, just in short nao. You say njoo wewe pamoja nao. Njoo wewe pamoja nao. You see, that's how Kiswahili is. Kiswahili is very delicious. Thank you so much, guys. Do not now forget to subscribe, to like, and to share to your friends in the WhatsApp groups there, in the Facebook groups there. Just share, guys. Okay? Thank you so much.